Haya, kama wewe ndo kwanza umefungua luninga yako, tunakwenda kujadili mada yetu ya kwanza, na mada leo inasema ama inahoji, je, wabunge kususia vikao vya bunge ni faida ama hasara kwetu sisi wananchi? Ndio mada ambayo tunakwenda kujadili sasa hivi. Jamani, labda ningewauliza tu, tuna kawaida ya kuangalia bunge kwanza?
Ndio.
Tunaangalia bunge, manake hapa watu wengi waliposema,
Ndio.
Yanaitika sauti inatoka moja moja, ndio ndio ndio,
kwa maana hiyo watu hawana uhakika kama wanaangalia au kufuatilia.
kama anatazama
Unajua unaweza usiangalie bunge lakini ukawa unafuatilia labda kwenye taarifa za habari au kwenye magazeti.
magazeti.
Tunaangalia na tunafuatilia
Au tunaangalia na tunafuatilia.
Tunafuatilia na tunafuatilia
Tunafahamu nini ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye bunge letu?
kususia vikao bungeni.
Tunafahamu kwa nini wabunge wetu wamegoma? Eti
Fahamu kwa sababu hoja zao nyingi wakitoa zinapingwa bungeni. Tena zinapingwa na naibu spika.
hoja wakitoa zinapingwa. Mwingine nani anafahamu kwa nini wabunge wetu wanagoma?
Mama alitaka kusema kitu.
Mi najua wabunge wanagoma kutokana na kwamba kwa kumsusia nani mwenye spika wa bunge.
Naibu Spika.
Kwa ile hoja yake aliyotoa, sasa naona hawajakubaliana nao. Kwa hiyo ushauri wangu nasema sio vizuri, kwa sababu sisi tuliwachagua wabunge kwa ajili ya kututetea sisi.
Kwa hiyo watu wote kumbe tunafahamu kwamba wabunge wetu, wabunge ambao wamegomea bunge ni kwa sababu hawasikilizwi hoja zao, na mama amesema na ametoa ushauri wake.
hoja yao.
Kabla ya kuendelea kujadili mada yetu, mimi nafikiri kwanza tungeangalia maelezo kuhusiana na wabunge kususia bunge letu. Twende kwenye zamandani.
Kususa kwa demokrasia pana, kwa haki pana, ni haki ya mbunge. Ukisusia kwa haki sawa kabisa. Na kususia sio kwa siku zote, unasusia tu ili kuonyesha hisia kwamba ili ukubaliani nalo na unataka uchotaka ujumbe ufike kwamba ili hapana. Mimi simchagui mbunge wangu aende kwenye kundi fulani. Mimi mbunge wangu nataka uniwakilishe, mawazo yangu yapeleke pale. Sijakuchagua unapojinadi, hujinadi kwamba ukinichagua mimi nitakuwa kundi fulani. Kwa hiyo mimi nakupima na kutathimini wewe kama mbunge wangu. Sitathimini chama chako, sitathimini ushirika wako, huyo Ukawa, iwe Chama cha Mapinduzi, mimi nakuangalia wewe unaniwakilishaje. Kwa mfano, wabunge wetu baadhi ya wabunge wa kambi ya upinzani wamesusia. Au ukiangalia kususia kwao, muktadha mzima wa kususia ni pale ambapo baadhi ya wabunge waliwajibishwa, ni pale ambapo wengine walileta hoja bungeni isiyokuwa ya dharura ijadiliwe kidharura. Kufukuzwa kwa wanafunzi UDOM imetokea mara nyingi, wanafunzi wamefukuzwa. Niliwahi kuwa hapa tukafukuzwa mwaka 93 nakumbuka, mwaka mzima tumefukuzwa. Haikuwa dharura ya kupelekwa bungeni. Vyuo vina taratibu zake, vyuo vina mamlaka ya utawala na uongozi. Wakishauriana wakaona mazingira hayo wakafanya maamuzi. Maamuzi hayo kwa nini uyahoji kama jambo la dharura? Sasa ile la wabunge kususia, kwa kweli wanatunyima nafasi ya uwakilishi, hawatutendei wa haki wananchi tuliowachagua watuwakilishe bungeni, hawaitendei haki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawautendei haki uheshimiwa wao. Lazima waonyeshe kwa kauli na vitendo vyao ukomavu wao wa kuwatumikia umma. Mimi ningefurahi kana kwamba una tatizo, una dosari, uridhiki na hiki. Nchi yetu ina mifumo mingi ya kupata suluhu ya mambo hayo.
Tumesikia sababu mbalimbali ambazo zimewafanya wabunge wetu kususia vikao vya bunge kule bungeni. Lakini sasa tujiulize, mwisho wa siku, hasara kwetu ama faida kwetu?
Ndio.
Ndio.
Sisi tumewachagua wabunge kwa maana ya wao kwenda kutuwakilisha sisi. Matatizo yetu yote tunategemea kwamba sasa katika kipindi cha bunge wao ndo waende wakayawasilishe ili sisi tupate ufumbuzi huku majini, sehemu ambazo tunaishi. Sasa wao kugoma ni moja, lakini sisi lazima tujiulize, jamani, kulikuwa kuna njia nyingine ya wao wangeweza kufanya ili kusikilizwa, niseme hoja zao, tofauti na kugoma? Au tunaona kugoma kwao yani ni sawa? Eti.
Kulikuwa na njia nyingine za kufanya. Kwa mfano, wao wangechagua tu mtu wa kwenda kufuatilia lile jambo kama kweli wanafunzi wamefukuzwa, alafu yeye angewaletea tu Taarifa bungeni, lakini kusingekuwa na haja ya malumbano na kutoka nje ya kikao kabisa.
Kugoma inaweza ikatokea ni mara moja, kwa sababu kugoma pia ni njia ya kufikisha kwamba njia ya kufikisha hisia kwamba we kitu hiki ukitaki.
Kwa hiyo wewe kwako unaona ni sawa.
Nisikilize vizuri.
Mawazo yake
Ah, ehe.
Kugoma inaweza ikatokea kwa mara ya kwanza, lakini sio kwamba tugome uendelee uendelee kama alivyosema pale nani hicho kipindi cha hicho nani zamani.
Kwenye zamandani.
Yaani kugoma ni kufikisha hisia, lakini pia kunaweza kuwa kuna njia zingine kama alivyosema mama hapo kwamba mnamchagua mwakilishi, mnamtuma aende akafikisha, alafu mnasubiria majibu wakati mnaendelea kuhudhuria vikao vya bunge.
Yaani kama anavyoongea mama, yaani wale wangemtuma mtu awakilishe kule, yani wamsikilize mtu kasema vipi. Kama kule nao wangemkatalia yule, basi wale wangekuwa na fursa kufanyaje, wagome. Lakini sio sema eti sasa hizi tu tunafika tu tunaamua kutoka bungeni, ni kosa.
Dada, ehe, ulikuwa unasema
Ningesema labda ni njia ambao wao wameona sahihi ambao wanaweza wakasikilizwa kwa haraka.
labda kwa mfano wewe ndio mbunge na unataka haki zenu zisikilizwe ama unataka hoja yenu isikilizwe, ungegoma au okay,
ukawa ama ungefanya.
Usingegoma, tungemteua mtu ambaye angeenda kuwakilisha kama inavyotakiwa.
ungefanya nini?
Sasa mimi kwa kipande yangu mimi hapa kule kwetu kule Wasaidi tunakuwa tunaweka wale laigwana kilongozi, kama kilongozi wanaweza kuwakilisha kila kitu na kufanya kila kitu. Sasa hii maneno makati inatokea, mimi natazama televisheni kwa tajiri yangu pale wala nalinda pale, nitazama nikasema hii maneno, ngoja nikikuja huku niulize watu hapa, labda tunatakiwa sisi kuwapongeza wale wabunge kwa kugoma ile ama kuwalaumu kwamba kwa nini wanagoma. Sema
Kwa laumu.
Hapana, ni kuwalaumu
Ni kwa laumu.
kwa nini kuwalaumu? Sema
kwa sababu watakuwa hawajatatua tatizo. Kwa hiyo mimi nafikiri waangalie solution nyingine kutatua hili tatizo, kwa sababu mpaka sasa hivi wamegoma na bado hatujaona mchakato. Na izidi matatizo yetu kwa sasa yale tumewapeleka kule watuwakilishe.
Mgomo wao kwa mawazo yangu mimi kama mimi naona wako sahihi kutokana kila mada atakaochangia wataonekanika wao hawawezi kuungwa mkono, ni wachache bungeni, kambi ya upinzani. Kwa maana hiyo wanaona njia pekee ya kupita ni kuanzisha mgomo, endapo anaweza akasikilizwa hata na mataifa mengine.
Kwa hiyo naona kama hiyo kugoma inaweza ikasalisha matunda
Inaweza ikasaidia.
Na licha ya kugoma hakuna chochote kilichofanyika.
Ndiyo, pamoja na kwamba ndiyo sisi tumewatuma kama wananchi waende wakatuwakilisha, lakini sasa wameonekanika hawana sauti, kila watakaloongea kwao itaonekanika ni kazi bure. Kwa maana hiyo wameona wao kutumia ni njia pekee ni ya kuanzisha mgomo.
Ukiangalia katika vikao vya bunge sio tu Tanzania, kuna sehemu nyingi sana yani, kuna sehemu nyingi kuna vitu vishai kutokea katika bunge, nikimaanisha mizozo, kutokuelewana, ugomvi.
watu
Kwa mfano kwenye bunge la Albania, ilikuwa Februari 2016, walimpiga waziri mkuu na mayai mayai, kwamba walikuwa hawataki alete hoja yake.
hiyo. Sasa hapo angepata na kipande ya kuku ama na juisi we ilikuwa juisi ile.
Umeona, Kuwait pia washawahi kugomea kuingia bungeni. Tunaona na hivyo vitendo vinafanyika katika bunge letu. Wabunge wamegoma, wamejibandika plasta mdomoni.
Rasta
Umeona? Kwa kuna vitendo vingi ambavyo vinaendelea Masai.
Sasa hii palasita ni kama inaumia ama ni nini?
Si kwamba
hawataki kuongea.
Hilo wanajifanya kama mabubu, yani hawataki kusikiliza hoja yako hata.
Wanajifanya kuwa bubu.
Ndio chagua.
Sasa si atakufa njaa, sasa atakulaje sasa? Ama makati ya kula anatoa.
Wakati wa kula anatoa.
Anatoa kwa muda ile, yani wao wanajifanya wanamkomoa nani? Spika wa bunge, kumbe ni wao wanajikomoa yani.
Watakula wanajificha, anatoa.
Kwa hiyo kwa vitendo hivyo, na tumeshawahi kushuhudia pia hata kwenye bunge letu vinatokea, wabunge wanashikana mashati, wanatupiana makaratasi. Sisi tunachukuliaje vitendo hivi kama Watanzania? Wale ni wawakilishi wetu.
Yaani kiukweli inaleta picha mbaya, lakini sio kwamba eti Tanzania ndo ya kwanza kwa bunge kufanya hivyo.
Si ndio maana nikasema sawa, kuna sehemu nyingi ambazo vinatokea,
Ndio.
Watu wanachangamsha.
Ndio, kuna sehemu nyingi hata ukiangalia Uingereza nako ishawahi kutokea, Kenya, Afrika Kusini juzi juzi tu nadhani wamegombana sana, wamerushana makaratasi.
hata Kenya.
Sasa yani hapo cha kuangalia ni kwamba labda katika kufikisha hiyo hoja unaangalia labda hata kama imekataliwa ndio, lakini maadili ya bunge si yapo, walifundishwa labda before hawajaanza kunanilia kuhudhuria vikao vya bunge, na sheria za bunge ziko pale zinasemaje kuhusiana na hilo swala.
Kwa sisi wa Tanzania tusifanye kitu kwa kuiga. Inabidi hata sisi watu wachukulie mifano kwetu sisi. Umeona, mbona Watanzania, mbona bunge lao linaenda vizuri, lina nini? Sasa wao wanapotoa mgomo ule, Inakuwa sio kweli, wanatufanyia vibaya sana sisi. Umeona kuna pande zingine kama kwa mfano Songea na Mtumbo huko watu wanakaa, maana hata TV kule mimi nahisi kabisa umeme hujapita kule. Wanakaa wanasikiza radio. Sasa wanaposikia mbunge wetu tumemchagua katoka. Sasa unafikiri si hoja zetu sisi tulizomtuma kule nani atatuwakilisha? Eh?
Kweli.
Atatuwakilisha nani? Hayupo, au tutoke sisi tuende kule. Hai.
Na mkienda kule mtakuwa wengi sana, itasuiwa mlangoni.
Tutamkaba.
Mtajaa sana pale, inakuwa
Kaka pale mbunge wako hajagoma, si ndio?
Hajagoma.
Hajagoma. Sasa kwa mfano angegoma, maana wewe ulisema kugoma unaona ni sawa.
kugoma safi.
Angegoma ungemshauri nini? Aendelee kugoma?
Ningemshauri arudi bungeni, lakini kwa vile yeye hajagoma na hawa wamegoma, labda kuna kile wanachotetea ndio maana akaamua kugoma.
Ehe. Ehe. Mm. Labda unawashauri nini hao ambao wamegoma?
Hawa kwa sasa hivi inatakiwa wakae chini wajiulize, tupite njia gani ya kupita iliyokuwa sahihi ili warudi bungeni waendelee kuwakilisha wananchi wao.
Mm. Mm.
Dereva ya Kigoma gari inaingia kwenye maji. Sasa ndio hapo sasa watu watasame. Sijui, lakini nasikia wabunge wenyewe wanasikia mashauri ya watu wananchi wao vile ambayo inasema. Ya msingi na sekondari hapo ni kubadilisha hiyo maneno, ama watakaa chini kama vile ambayo inasema, wasikilie kwanza kwamba hapa tufanye nini ili sisi tuweze kupita hapa, wananchi wetu wafurahi na sisi tufurahi wenyewe.
Mm. Na kama ni kugoma Masai, sio mbaya kugoma siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ukafikisha ile nani yako, niseme hisia zako kwamba hivyo, lakini sio zaidi ya hapo, kwa sababu wanaoumia ni wananchi.
Peleka mwenge huko.
Wananchi wanatamani kuwaona mnachangia nini bungeni, mnawakilisha vipi, ili na wao wapate faraja au wapate kitu gani kingine cha kuwaongezea kama mlikisahau. Lakini kama siku zinaendelea, mwisho wa siku unakuta hakuna kikubwa ambacho kinapatikana cha maana.
Ndio.
Wananchi wanalalamika.
Na wenyewe wanasikia hapo. Lakini mi kwa upande yangu nasema kwa yale ambayo yuko mbali, toeni hoja yenu hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook. Kama unasauli nini kwa wabunge ambayo wanaweza kugoma, wafanye nini, wewe unasauli nini? Tupa hapo maneno kwenye kurasa yetu. Na kama unataka kujua kesho sisi tutakuwa wapi, utaona tunaandika hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook kwamba sisi tutakuwa wapi. Na ukitembelea ile inaitwa nini tena? Instagram, andika Minibuzz TZ.
Instagram.
Tupa maneno yako hapo. Alafu itatufikia sisi, tutajua anafanyaje pale. Kama unahoja dukuduku ya kero yoyote unataka izungumziwe hapa kwenye basi, kwenye minibuzz, unaandika hapo. Ndio tunaenda, lakini pahala moja hapa. Pale kupumzika, kupata upepo na baridi.
Sema bado tukirudi tunajadili mada yetu ya pili, watu wasije wakafikiri ndio tumemaliza.
And hapana, bado kipindi anaendelea, usitoke hapo.